Oye!
Nakupigia yuko kwenye meeting.
Ndugu waratibu kutoka mkoa, watendaji wenzangu, sekretarieti ya wilaya, wanachama wenzangu wateule ambao leo mmepigiwa kura za maoni, na ndugu wanachama ambao mnatusikiliza pamoja na vyombo vya habari, habari za jioni. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, kilichotukutanisha hapa ni mchakato ambao unaendelea wa ndani ya chama chetu wa kuweza kupata wanachama wenzetu ambao watakwenda kutuwakilisha kwenye uchaguzi mkuu. Hatua za awali zimeshapita na siku 5 zilizopita ambapo tumehitimisha jana, tulikuwa tunafanya ziara za kwenda kujitambulisha kwa wajumbe wa mikutano mikuu katika kata zetu 25, ambapo kwa moyo mkunjufu sana ninawashukuru wanachama wote waliojitokeza. Asanteni sana. Ndugu viongozi wenzangu, tukio ambalo limefanyika leo kwa mujibu wa ratiba ilikuwa ni tukio la mikutano ya kupiga kura za maoni, na mimi sitachukua muda mrefu, nitakwenda moja kwa moja kwenye matokeo ya jumla ambayo nitasema muda mfupi ujao. Matokeo haya yote yamethibitishwa na kusainiwa na wanachama wenzetu ambao wako mbele, wagombea nafasi ya ubunge.
Kugombea ubunge.
CCM oyee! Ndugu zangu, idadi ya wajumbe kwa ujumla kwenye kata zetu 25, wajumbe wa mikutano mikuu wapo 10,000.
186 na walioshiriki katika mikutano yote hii leo
Piga kura
ambao ndio walikuwa wapiga kura wetu walikuwa 9276, ni sawasawa na asilimia 91.1 walioshiriki. Jipigeni makofi mengi na sisi. Idadi ya kura zilizoharibika ni 11 na idadi ya kura halali ni kura 9265.
9,000
Matokeo
tumia kwenye kibebeshi
kama mwenzangu mratibu alivyokwisha kusema, nafasi hii ilikuwa na wagombea 20, ilikuwa na wagombea 7, na ukisoma kanuni ya uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola, ile ibara ya 8 kifungu kidogo namba 2 F kwenye angalizo, kilichofanyika leo ni maoni ya wanachama juu ya wagombea, na nitaomba nikinukuu kama kinavyosema.
7.
Kinasema katika kura hizi za maoni ambayo tunatoa matokeo yake hapa leo, kura hizi za maoni hakuna mshindi, kwani haya ni maoni tu ya mikutano mkuu maalum ili kuvisaidia vikao vya uchujaji na uteuzi wa mwisho. Maana baada ya tukio la leo kuna vikao ambavyo vinaendelea kwenye ngazi ya kata, nafasi ya udiwani, kuna vikao vimeshaanza utaratibu huu wa uchujaji na uteuzi, na hali kadhalika kwenye ngazi ya wilaya tutaanza kwa mujibu wa ratiba tarehe 8. Na kwenda sasa kwenye matokeo, na nitaanzia chini kuja juu. Wa kwanza ni ndugu Jasper Kishumbua. Naomba tuwe na utulivu. Yeye amepata kura 10 sawa sawa na asilimia 0.11. Anayefuata ni ndugu Rwembo Mkwavi Mgwenu ambaye yeye amepata kura 16 sawa sawa na asilimia 0.17. Na aliyefuata mwingine ni Aminata Tore ambaye amepata asilimia 26, amepata kura 26 sawa sawa na asilimia 0.28. Anayefuata namba 4 ni ndugu Ali Babu amepata kura 28 sawa sawa na asilimia 0.30. Na aliyefuata mwingine ni ndugu Hussein Omar Haji Gonga amepata kura 46 sawa sawa na asilimia 0.50. Na wa sita aliyefuata ni ndugu
Mustafa.
Mustafa S Nasoro amepata kura 83 sawa sawa na asilimia 0.89. Na wa saba ni ndugu Paul Christian Makonda. Haya, naomba utulivu. Naomba utulivu. Sijamaliza. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na wa saba ni ndugu Paul Christian Makonda ambaye amepata kura 9,056 sawa sawa na asilimia 97.63. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Nawasilisha. Hivyo namtangaza Makonda ndio aliyeongoza kwa kura za maoni
CCM oye! CCM oye! Rasmi aliongoza kura za maoni ni ndugu Paul Christian Makonda kwa kupata
jimbo la Arusha.